Sasa ndugu yangu nisikilize niwaambie kitu kimoja. And kama mnakumbuka vizuri, niwarudishe nyuma kidogo, niwakumbushe, niwape kumbukumbu. Nakumbuka kipindi ambacho marehemu hayati President Magufuli alivyolazwa. Kama mnakumbuka, niliwahi kuambia kabla hata kwanza, kabla kwanza ya hajalazwa, niliwaambia bwana Magufuli huu mwaka hatoboi na atauawa. Watu wakaja juu sana sana. Baada ya miezi miwili mitatu nikaja kuambia tena, nikaambia jamani, Magufuli hii wiki hatoboi. Watu mlinishambulia kwa kuongea tena ya kuongea. Alivyolazwa hospitali hakuna mtu yote alijua. Mimi nikaja tena hapa nikawapa taarifa, nikamwambia jamani, Magufuli yupo mahututi. Magufuli katolewa da kapelekwa Nairobi, kama mlikuwa mjui. Magufuli kafia Nairobi, amekata kamba wa. Nikaja tena nikamwambia ndugu zangu, Magu kakata kamba kafariki leo mchana. Watu wote mlipinga, na kuona kwamba mliongea ya kuongea, wengine mkatukana mkapinga. Nikamwambia haya, tusubiri. Baada ya nani ya wiki no, baada ya siku 10, baada ya siku 10 fununu zilianza kutembea tembea, ndo nikaona Mheshimiwa Tundu Lissu ndo akaja juu akasema, jamani, tunahitaji kumuona rais wetu, president wetu, tunataka kujua yuko wapi, tunahitaji kumuona. Watu ndo wakaanza kujiuliza maswali, lakini tayari pale ana siku kama wiki. Baada ya siku 10 ndo Bi Msumi likaja na ile miwani yake, na ile miwani yake ile kama nini, akaja akatangaza kifo cha Magufuli. Baada ya hapo watu wakaanza, kuna watu wengine walikuwa wanahisi mimi labda eti usalama wa taifa, eti mtu wa system, eti niliitwa majina kibao, wengine kuja kuomba msamaha, bwana tulikutukania bure. Ndo haya haya yanayorudia yanayowaambia. Jamani, Bi Msumi yupo hoi hoi bin tabani. Yaani hajui wa kuingia, hajui wa kutoka. Hilo mlijue. Na muda wowote kuanzia sasa hivi, muda wowote najua Ikulu itatoa taarifa rasmi. Itatoa taarifa rasmi. Cha msingi hapa ni kwanza kufikiria, cause anaenda kwa rais ni nani? Balozi yule Nchimbi. Nchimbi haipiti wiki mbili hajaapishwa kuwa rais. Mtakumbuka maneno yangu, mtayakumbuka vizuri tu. Tanzania sasa hivi hakuna rais. Mkubali mkatae, Tanzania sasa hivi haina president. Haina. Haina kabisa. Hivi mnadhani Bi Msumi anavyopendaga kamera, yule mama anavyopendaga kamera Bi Msumi, yule angekuwa na nguvu, hey, au hajaanika lisura lake lile kwenye kamera? Hesabuni siku. Hesabuni siku. Ndio maana nasema kama we Mkristu omba sana, kama we Muislamu piga dua sana, kama we mganga wa kienyeji yani kazia uchawi pale pale, kazia, kwa sababu yani ni maiti kabisa, maiti. Sasa Tuzidishe maombi, tuzidishe dua. Bimsumi, Bimsumi, Bimsumi kwenye nyumba ya mzee Kikala. Nyumba ya mzee Kikala ishamshinda Bimsumi. Nyumba ya mzee Kikala ishamshinda Bimsumi. Aha, zingatieni ili lizingatieni. Bimsumi ni shwa, Bimsumi shwa, Bimsumi shwa. Narudia, Bimsumi shwi, Bimsumi wa shwi shwa. Mungu huwa anajibu kwa wakati na vitendo. Tarehe 9 kesho kutwa tukamilishe ratiba yetu ya maandamano, tuikamilishe vizuri tu, tuikamilishe 100%.
Sijalipwa na mtu yeyote kuchafua taswira ya nchi yeyote, msidanganywe. Bongo wameshindwa kukanusha tulichosema katika ripoti zetu. Kwa hivyo wameamua kunishambulia, kueneza uongo kunihusu na kazi yangu, lakini ni sawa, si mara ya kwanza. Nimezoea. Badala ya kukosoa chochote katika hizo ripoti, kile unachokifanya ni kunitukana na kujaribu kupotosha watu. Mara nimekutana na nani, wapi, mara sijui nimepokea hela kutoka kwa nani, na sio kweli. Nimeona hata wametengeneza picha kutumia AI, artificial intelligence. Muwe makini.
Kwa maana nyingine, Simbachawene anamaanisha kwamba jeshi la polisi liko juu ya serikali. Simbachawene anataka kutuambia Watanzania kwamba jeshi la polisi linajituma kuteka watu na kuua. Anamaanisha kwamba jeshi la polisi linaicontrol serikali, si ndio Simbachawene? Yaani leo Simbachawene amebwabwaja. Yaani afu naomba nikwambie Simbachawene umeongea utumbo. Hakuna kitu point umeongea. Ukamataji, yani si kwamba kwa hiyo hawa polisi wanajituma. Kakitu kadogo umecomment, nyie si ndio mnawatuma na mnamtuma huyo, nyie si ndio mna kundi la wauaji na watekaji au sio nyie? Kwamba mnatufanya sisi ni mataira. Yaani hakuna waziri mwenye nguvu wala mkuu yoyote mwenye nguvu. Kila kitu mnafuata maelekezo toka kwa Samia, na Samia ni muuaji na tumemkataa. Kwa hiyo hapo yani unajaribu tu kuongea utumbo utumbo, na sisi tumeshajua kwamba ninyi ni akina nani. Hatumuamini polisi, hatumuamini waziri, kwanza serikali yenyewe ni haramu. Simbachawene, sisi sio wapumbavu, sisi sio wajinga. Yaani leo hii unakaa bila aibu na kusema kwamba polisi waache kukamata watu. Kivipi yani? Sisi tunaamini kila anachokifanya polisi ametumwa na huyo muuaji Samia. Sisi tunaamini kila anachokifanya polisi ni serikali imemtuma. Leo unataka kutuamisha kwamba wewe ndio, yani wao ndio wanajituma. Msicheze na akili zetu nyinyi. Msitufanye sisi wajinga. Sisi tuna akili zetu timamu. Ninyi ndio mnamiliki genge la wauaji na huyo mtoto wa Samia Abduli. Nyinyi ndio wauaji wakubwa mkitumwa na huyo Samia, na ndio maana tumewakataa kwenye nchi yetu. Hatutaki kwa sababu mnatuzoesha tabia mbaya, mnatuzoesha roho za kikatili. Leo hii Mtanzania haogopi tena kufa. Tunatoka. Yani hapa nakwambia niko zangu Ubungo, kesho ni mapema tunakutana Mnazi, ni mapema tunatoka. Nyinyi si mmetuzoesha sisi unaniliu ujasiri, si mmetupa ujasiri, mkamwaga damu za ndugu zetu tukazoa kwa mikono yetu wenyewe. Sasa tunawaambia hivi, mmetupa ujasiri. Haya maandamano, hatutokuja kuacha kitu kinaitwa maandamano Tanzania. Tutaandamana, kila tunachokitaka tutakipata. Mtu mzima umekaa hapo, hauna utu wowote. Wewe ni mnyama tu kama wanyama wengine. Serikali yote haramu iliyo kwenye mikono ya Samia ni haramu. Ninyi ni wauaji, mnanuka damu. Hawa polisi wanajituma. Polisi leo, kwa hiyo ni mradi ambao polisi wamejitengenezea, wanaenda wanamteka mtu. Kila anayetekwa ni nyinyi mnamtuma. Hilo liko wazi. Mmesikia nyie wauaji? Mmesikia nyie mashetani? Umebwabwaja leo lakini ni pointless umeongea. Sisi sio wajinga tena. Sisi sio kizazi cha mababu zetu na mama zetu ambao mlikuwa mnawapelekesha. Sisi ni watu ambao tunajitambua na tumepata akili. Tunajua zuri, tunajua baya. Mjipange upya. Na hizi stress mtaenda nazo. Yaani haya ni maisha ambayo mtaenda nayo. Sisi sio wapumbavu. Simbachawene. Simbachawene, nisikilize wewe, ni mtu mzima. Umebarikiwa na vimvi hapo vya kishikaji. Unapoongea na Mtanzania, ongea kama vile unaongea na mtu mwenye akili zako timamu. Ongea kama vile unaongea na mtu mwenye akili zako timamu, mwenye akili zake. Usiongee na sisi kama unaongea na mataira. Usiongee na sisi kama unaongea na watoto wa chekechea. Tuna akili zetu timamu. Genge la wauaji nyinyi ndio mnamiliki.
Mnaua watu kwa faida gani? Mtajijua wenyewe. Huyo mama anakaa Ikulu kwa sababu ya damu, anajijua yeye mwenyewe kwamba ni matambiko yake, ni yeye mwenyewe anajijua, lakini ni kwamba sisi Watanzania tumechoka kuuawa. Pointless unazokuja nazo hapa mbele hazifaidii chochote. Hizo drama, kwa sababu umeshakuwa dramatic sasa hivi, hizo drama hizo kaa nazo, wapi watoto wako? Sio sisi Watanzania wenye akili zetu timamu. Simba Chaweni sisi wapumbavu, sisi sio wajinga, wauaji wakubwa, mashetani.
Comments ambazo waga nafutaga haraka na kublock watu kama watu wanaoniandikia comments za njoo wewe ukae mbele, njoo tuandamane wote, au sijui we familia yako iko huko unataka sisi tuandamane. Yani hizo ndo, yani hakuna watu nawablokigi haraka kama wanaandika hizo comment. Na ukiona mtu kaandika hiyo comment ni tag fast, watoke kwenye page yangu waende huko. Why? Because mtu ambaye anaandika comment kama hiyo tayari inaonyesha ni yuko so stupid. Unaniambia mimi hivyo, mimi nateseka kitu gani na CCM mpaka nitoke Marekani nije nikae mbele kwenye maandamano? Nateseka kitu gani mimi? Mimi niko Marekani, naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5. Eh? Naishi kwenye nyumba ya dola milioni 5 ambao hata wazawa wenyewe wa hapa Marekani hawana. Eh? Naendesha gari ya dola 200,000. Eh? Na business yangu inaniingizia kipato every month. Eh? Hapo sinaachana na shemeji yenu whatever. Na kipato changu mwenyewe kinaniingizia that much money. Eh? Watoto wangu hawasomi private school, wanasoma government school. Lakini hiyo education na government school ni same, exactly the same na private school, kwa kutumia kodi tu za wananchi. Naishi nchi ambayo sasa hivi hata niwe sina shilingi moja kwenye account, hata niwe sina bima ya afya, naishi nchi ambayo sasa hivi nikiumwa ndani kwangu, nikizidiwa, napiga tu namba ya simu inaitwa 911, linakuja ambulance linanifuata mpaka mlangoni, wanakuja wananibeba, napelekwa hospitali, natibiwa bila kuulizwa shilingi 5. Watakuja kunidai baadaye, kama watakuja kunichukulia nyumba, kama watakuja kunichukulia gari, kama yani watanidai baadaye, lakini sheria inawataka waokoe maisha yangu kwanza, wanitibu kwanza, afu ndo watajua watanidai vipi. Ndio issue ninayoishi, ndio nchi ninayoishi. Naishi nchi ambayo niko hapa sasa hivi 10 years or more than 10 years sijawahi kuona umeme umekatika.
Tumewasikia sana, naomba mtusikilize na sisi. Huu mchakato mzima wa uchaguzi wa 2025 ilikuwa ni kama mmejiandaa na hichi mlichokifanya kuliko mlivyokuwa mmejiandaa na uchaguzi. Maana sera mlizokuja nazo kwetu zilikuwa ni dhoofu sana sana. Sera za kutupa mataa barabarani, wakati kuna watoto wanatoka Temeke wanaenda Mbezi shule, watoto wanatoka Mbezi wanaenda Temeke shule na usafiri ambao huu wa daladala ambao unatumia hata masaa matatu mawili kwa hiyo route. Umeona? Mmetuambia sera kama sijui mtatupa dialysis bure kwamba kwa sababu figo zina fail, naelewa. Lakini figo zina fail kwa nini? Kwa sababu ya pombe. That's the leading cause ya kidney failure, sio? Sasa kwa nini usimwambie Diamond aache kuimba pombe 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 kwenye kila nyimbo zake? Mnakuja kusema kwamba tutawatibu hao watu ambao walienda kunywa mapombe during. Sera ni dhoofu, ni hafifu, mtatoa sijui masuala ya mamba, mtaweka mind you, watoto hao ambao wanasoma kwenye mazingira magumu kama hayo wanajifunza kwa Kiswahili tu kuanzia la kwanza mpaka la saba, sio? Ambao sasa hivi mpaka la sita, sio? Alafu mkiwapeleka form 1 mnawafundisha sasa kwa Kiingereza. Yaani wewe nikikupa mtihani sasa hivi kwa Kijerumani utafanya nini? Utakuwa failure tu. Utatuongezea uwezi mtaani. Kwa nini watu wasimalize la tano alafu kuanzia la sita mwafundishe Kiingereza? Yaani la sita mtumie tu ni ya kufundisha Kiingereza, ile wakija form 1 tunasema tayari wame transition. Chuo cha maji kimeanza 1974, kikaja kikabadilishwa jina 1980, kikabadilishwa tena jina 2016. Kwa hiyo kwenye miaka 51 ya kuanzia chuo cha maji kianzishwe, kitu ambacho kimefanya ni kubadilishwa jina mara mbili. Hayo maji safi na salama mpaka sasa hivi ni changamoto. 2025, 51 years later.
Tunaambiana hao watu wanaandamana kwa nini? Alafu kwanza tutadaije haki kwa namna nyingine ya kudai haki ni ipi? Chanjo ilikuwa ni moja ya mambo ambayo yaliongelewa kwenye sera za hii 2025. Kwamba tutachanja ili tuonekane na sisi tunachanjaga. Naomba niwape insight kuhusu chanjo. Do you know kwamba kwenye COVID, chanjo za corona, mataifa matatu tu ndio watu hawakuchomwa chanjo. Matatu tu. Tanzania hapo hivi majirani zetu Burundi na Haiti. Marais wao wote watatu walifariki kabla 2021 kuisha. Unanipata? Chanjo hizo hizo kuna jamaa anaitwa Edward Hooper alifungua kesi against the OPV vaccine akisema kwamba hawa watu ndo wamezalisha AIDS, kwamba AIDS came from the OPV vaccine. Kwenye hiyo kesi alileta 900 interviews from experts supporting his claim. Sawa. Vaccines, the MMR vaccine specifically, it has been cited by many people to be a reason, a cause to autism. Hizi vaccines ambao leo tunaambiana tu tuchanje ili tuone mataifa mengine yanachanja without any research. Sawa.
Mipango ambayo umeona kwamba wamechukua balozi wa Marekani, ndugu zangu, ile ni mipango ya kuwaogopesha wananchi kwamba waonekane kwamba wako na ubalozi wa Marekani. Ubalozi wa Marekani hausapoti chochote mambo ya mauaji, mambo ya utekaji ni yaliyoendelea na kujiwekea kwamba nimeshinda mara 98, sijui 99, sijui 97. Hawakubaliani na hivyo vitu. Wamepewa tu mwaliko Ikulu waonekane, yani wapige picha pamoja, yani wananchi tu waone hivyo. Hakuna chochote kinachoendelea. Na wale ni ubalozi huko pale wamealikwa tu, njooni, tunataka tule na nyie, tukae na nyie. Ile tu ni kupotezea wananchi wale kama wako pamoja na Marekani. Marekani ndiyo maana nchi imetengwa kupewa chochote. Si mnanielewa? Mnaona walivyofanya, walivyotaka kujifanya na akili. Yule akaja akaongea, Mwigulu kaja akaongea kwamba Samia anasema hivi na hivi, na huko alikuwa ameshaweka mipango kwamba okay, wewe mimi nitaongea, halafu utatoka na wale wa Marekani tumewakaribisha. Wewe rais nani Samia uonekane uko nao malaya mno Kakuma, ili wananchi waone kwamba tuko nao vizuri. Jamani, hakuna chochote. Ile ni danganya toto na ni mambo ya kipumbavu, ya kishamba, ya kipuuzi. Marekani hawakubali na hawezi kukubali huo uharamia wenu na mipango yenu ya kujifanya kwamba polisi vae raia mje kupiga watu, halafu onekana kwamba sijui ni kundi la magaidi hamjui chochote, hata mwanzo, hata tarehe 29 mliona sijui vitu gani, kila kitu kinaonekana. Chalamila, acheni mipango yenu Makonda. Sumai, acheni mipango yenu ya kipumbavu. Mtoto mdogo na kwa muuaji, mesha watu karibia 20. Watu karibia 20 umeua, we msenge kabisa. Mtoto mdogo ameshaua watu zaidi ya 20, hivi una akili kweli timamu na unajigamba kabisa? Unaona mimi sasa hivi ndo nakuweka hatarini. Hatari mnazozifanya za kuua watu, mnaona kama hizo ni hatari zaidi? Hamuoni kama hizo ni hatari zaidi? Mafele, Makonda, we Mwigulu, acheni maswali na kisenge. Mipango mnafanya gizani, akili yote yako hewani. Hiyo sio vizuri kabisa hata kidogo.
E bana, jibuni hoja za msingi, acheni kututishia tishia, kwa sababu sasa hivi tunachokiona ni deflection kubwa ya yale ambayo tunayasema, haki za msingi tunazodai. Nyinyi wenzetu mlichobaki nacho ni kututishia tishia tu. Sasa tushawaambia jamani, mbona mnatutishia? Mnaotutishia hatuogopi, mnarudia yale yale, tutawafanyaje? Hatuogopi, hamjashtuka bado, hatuogopi. Kwa hiyo tunachokisema jamani, endeleeni kutisha, sisi hatutatishika hapa. Hakuna kuketi, hakuna kunyuti. Nyie endeleeni kutushuti, endeleeni kufanya chochote. Sisi D9 tunatoka kudai haki zetu za msingi. Kwa Mtanzania yoyote ambaye anadhani kwamba sio haki yake au hastahili kudai haki ya msingi siku ya Disemba 9, basi asitoke. Lakini kwa sisi ambao tunajua ni haki yetu ya kikatiba kutoka, tunatoka kama kawaida. Kwa hiyo nyinyi ambao mnapita humu mnatutishia tishia, sisi hatuogopi kutishiwa. Sisi tunatoka kama kawaida, na hii maana haya mapambano sio tu Mo 29, sio tu D9. Hii ni Aluta Continua, mapambano yanaendelea na kwa staili ya amani. Tukiona amani nayo haitusaidii, haki yetu tutaidai kwa staili yoyote, ila uoga sio option kwetu.
Hamwezi kutusimamisha wala hamwezi kutuingizia uoga, hamwezi kutuuzia uoga wa staili yoyote. D9 tunatoka na tutatoka kwa amani kupambania haki zetu za msingi na katiba inaturuhusu. Kwa hiyo nyinyi Twitter fingers, Facebook fingers, sijui Insta fingers mnaopita humu kutushawishi tusitoke kwa kutuingizia uoga, e bwana, mnapoteza muda wenu. Mnapoteza muda wenu. Kama mtabaki ndani, nyinyi bakini ndani, sisi wengine tumeamua kutoka na kudai haki zetu. Mwisho wa kunukuu.
Watanganyika, magaidi katika nchi yetu ni serikali. Serikali ni magaidi namba moja katika nchi yetu. Tupigane sana, tusiogope bila kuyumbishwa na tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma hata kidogo. Hawa ni magaidi sijawahi kuona, na hawa ndio wavunjifu wa amani katika taifa letu. Ukiangalia kuna raia hata mmoja ambaye ni mvunjifu wa amani. Wavunjifu wa amani Kikwete, Samia, Mwigulu, Muliro, Mafele, Abdul. Kuna huyu amekuja anaitwa Sumai, Paul Makonda, Momo. Ndugu zanguni, hawa watu ni kansa ya taifa. Hawa watu ni kansa ya taifa. Ridhiwani Kikwete, Salma Kikwete, na watajia kansa za taifa. Hawa ndio wavuruga amani katika nchi yetu. Hawa ndio wana magenge ya wauaji na watekaji. Huyu George kaja kusema kwamba sijui nini nini nini, huku ameshaweka magenge ambayo watavaa nguo za raia, wajifanye wameandamana, halafu baadaye wajifanye kwamba wale unaona walikuwa kama siku ile walikuwa wamevaa nguo za raia kwa polisi, wamekuja suni wao kwa wao, wananchi wamegeukana. Umeona kwenye maandamano wamegeukana, watajifanya wanakuja kuongea. Ndugu zanguni, Abdul ndio mtu wa pesa, yani kutoa kitita vyote anatoa yeye. Inasikitisha. Yani inasikitisha sana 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 sana. Sana. Inasikitisha sana. Acheni tabia zenu za kiboya. Na kwa nini mnaua watu? Kwa nini mnateka watu? Kwa nini hamtendi haki? Kwa sababu nyie ndio chanzo cha mavurugu yote. Nyie ndio chanzo cha kupoteza haki Tanzania. Na ndio maana hamtaki kusikia. Mshaona mnaongelea hata kitu cha kwamba utekaji tumemkamata huyu, tumefanya nini, tumefanya nini. Nyie ndio top ya watekaji na wauaji. Yaani serikali imejaa miuaji, sikwambie mtu Chalamila. Hawa watu ni balaa. Ni balaa. Lakini dawa zao ziko jikoni sana. Sana tu. Hawa watu dawa zao ziko vizuri sana. Sana sana, mniamini mimi. Sio kumtegemea tu Mwenyezi Mungu. Mungu ametupa akili, ametupa mawazo na fikra pia tu kwamba tufanye nini katika hawa watu. Wanasema kwanza, serikali imetuanza muda mrefu sana. Nyie CCM mmefanya ukafiri kwa miaka mingi, hatujazaliwa mpaka tumezaliwa tumekuta. Tumevumilia, enough is enough. Kesho ndugu zanguni, mtoke. Mkiona mtu tukakuchokoza hivyo ukanyakua simu ukafanya nini hivyo, ni mapolisi watakuwa wamevaa raia. Mipango ya Chalamila hiyo, Mwigulu, Mafele, Abdullah tu akiti anakuambia ndio hivi, ndio hivi, ndio hivi, ndio hivi.
Kikwete anakuambia saluti, hayo hapo ndo pasta. Makonda ndo siseme. Tusife moyo, tutashinda. Wao ndo magaidi, magaidi, magaidi namba moja. Magaidi namba moja. Tutafika tu mnavyotaka, tunataka pia. Mtatuita tishio, mtatuita kila kitu, mtafanya kila kitu, mnajifanya nyie nini? Hatuogopi kitu chochote. Kama ni matishio ya kuwa mmetuua sana vya kutosha, mmetuteka vya kutosha, mmechinja, tumetupa mapolini, barabarani, nini, mmechukua tu kwenye dini, yaani mnafanya tu mnavyojua, mkajua wananchi sio ni vichaa. Mmepoteza wananchi vya kutosha, na sisi tunachukua action kwamba enough is enough. Hakuna Mtanganyika mwenye akili timamu atakayewasikiza nyie vilandani. Tisi nyie, si mnajiita usalama si wa taifa, usalama mavi, mbwa nyie kabisa. Acheni kufanya vitu vya hivyo. Mmelipa watu waje kwa akaunti yangu watukane, waniite malaya. Si nimewauzia. Nimeuzia baba zenu, sawa? Mimi ni mama yenu mdogo, kwa hiyo tulieni. Kuma kumangu kazi kwa mtombaji, nimekubaliana na hilo. Sura mbaya jamani, sura kweli jamani, mtoto mayai, mtoto queen. Shingo la Kisomali, shingo twiga. Pua la Kisomali, lips ninayo. Tena kunyonya kwa ndio siseme, mnanihitaji msiniambie mimi mbaya. Ewo tu block account yake. Tisi, nyinyi ni wapumbavu sana. Mnasahau nina simu. Nina simu. Acheni mipango yenu ya kuumiza wananchi. Sumai, umeyataka mwenyewe kujiingiza kwenye hizo kundi za wauaji na watekaji. Pale unajifanyaga msenge, unajitoga fahamu wewe usalama wa taifa. Umeletwa na Abdul kutoka Zanzibar, na wewe ni Mzanzibari sio Mbala. Ulienda kwa Maimasa pale ukakausha nilivyokuposti. Ukatafuta baba feki ukamlipa visenti. Ukamlipa. Utasema mimi ni mwanaume, mwanangu, sio ni Watabata, sio ni wapi, umeongea vitu vya nonsense. Wewe ni Mzanzibari, usikane kwenu bwana. Kwa unakana kwenu? Unaogopa kurudi kwenu? Unaweza tu ukarudi, bala sio kwenu. Msije kutufanyia hivyo. Kuwa na hofu ya Mungu. Wewe kama Muislamu na hata kama ni Mkristo, kuweni na hofu ya Mwenyezi Mungu, kuweni na hofu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu anaweza kutuma mtu akamuue mtu au akamuumize. Mnapanga hii akaunti yangu mje kuiblock. Kwamba lazima tuiblock. Mmetuma watu wanitukane mimi malaya, mimi muuni, mimi nini? Nimekubali. Kuma kuma kazi kwa mtobaji. Hilo mlisikue, mlijue. Na nitamana kwa sababu nimetumana na baba zenu, nimetumana na kaka zenu, nimetumana na nyie. Kwani hamjasikia utamu? Hamjasikia hata jamani kwa na kidogo. Kwa hiyo mniache. Mniache kabisa. Lakini mipango ya kuumiza wananchi mwache. Teka teka hizi mwache. Joji umekuja na gia moja kwamba sijui nini. Mmeshaweka mipango yenu ya kipumbavu ya kiboya, hao wavae raia kwa ajili ya kuumiza raia. Ionekane raia ndio wanaumiza na kwa acheni mipango yenu ya kipumbavu. Mipango ya kishamba, ya kihuni. Mmeenda jana kwenye timu za mpira huko. Mnajua tulikuwa ngapi, sijui 70, sijui ngapi, mmeenda sehemu tofauti tu. Sababu uwanja ni mkubwa, mmejigawagawa vikundi vikundi. Mnaanza kuingiza jamani maandamano vipi bwana? Nini? Ukisikia tu huyo bwana tatoka. Mnajiself pamoja, mnajifanya nini? Mnakaa sehemu gani? Mimi nataka mnataja sehemu tofauti ambayo ni fake places. Nachukua namba za simu. Haya bwana, tutengeneze group bwana, kuna group na mimi niingizeni kwenye group. Kuchukua mipango yote mnapeleka kwa kina Mafele, kwa kina Chalamila. Acheni mipango yenu. Mipango yenu sio kabisa. Acheni mara moja. Mipango ya kipumbavu kina Ridhiwani, acheni. Taifa hili mnavyolifanya sio kabisa. Inaumiza sana. Inaumiza, lakini tutafika. Mnavyotaka tunataka. Tunataka mambo ya amani, lakini siku zote wanaovunja amani ni nyinyi wakina Chalamila, wakina Ridhiwani, wakina Mafele.
Mulilo, Momo, IGP wakina nini, wakina Wambura. Acheni. Hivi vitu vinawezekana nyie mkiacha, nyie serikalini, raia wana amani, wapate amani. Nyie ndio chanzo cha machafuko ya taifa letu, sio maandamano. Nyie ndio chanzo mpaka maandamano yamekuwepo kutokana na nyie mnavyofanya. Acheni, acheni. Hatua hamchukui. Wakina Muliro wamechukua hatua, wakina Mafere wamechukua hatua, Abdul amechukua hatua, wakina Lizoni wamechukua hatua, Chalamila amechukua hatua, ama we nani Mwigulu, Samia amechukua hatua, Kikwete amechukua hatua. Nyie ndio chanzo, nyie ndio wahaini namba moja, nyie ndio kasa ya taifa, nyie ndio kasa kabisa, nyie ndio mmevuruga amani ya taifa letu, mmevuruga amani ya taifa letu. Acheni masuala yenu ya kipumbavu.
Nilikuwa naogopa hata kupanda bwana. Sasa tunaanza yani, ukiona wanajeshi wanapishana na wako kwa battlefield, hiyo ni hatari sana. Lakini naelewa ni kwa sababu wakati tulianza huu mpango mwezi mzima uliopita tulivyokuwa tukipangisha haya mambo yote, kuna ile tu kitu nafikiri nimejaribu kuiintroduce lakini watu hawakuielewa kwamba tulihitaji kutengeneza central system. But sasa hii mambo yamepitwa. Kesho ndio siku yetu jamani, kesho ndio siku yetu. Wale mko Dar es Salaam, msituangushe sisi tuko huko mikoani, yani sisi tumejipanga sana, yani hadi tunavyowasikiliza hapa chini, tukisikia marumbano hivi kidogo tunasikia uoga, lakini tuko ngangari, tuko imara kabisa. So kitu tunataka kufanya maybe kuna mjumbe mmoja hapa amesema, mi bado na insist tunaenda maandamano kama Watanzania, tuko grupu moja, hatuko vikundi, hatuko individual, tuko sisi wote na si wote tunaenda kufanya kitu kimoja. Kwa hivyo tutaenda pamoja sisi wote, tusikurupuke, tusiruke, tusikosane huko njiani, na kisha tuwe mlinzi wa ndugu yako, kuwa mlinzi wa dada yako. Tulikubaliana mtu yoyote ambaye umetoka naye nyumbani mark, at least tuwe na idea, huyu mtu tumekuwa na yeye tunamjua, vile tumekuwa tukifanya hapa kwa hizi live. Yule mtu hatumjui jamani, tutakuwa tukiwa arrest, tunawa hand over kwa polisi na tunachukua details zao, picha, tunawapiga picha, tunaandika detail na tunaandika ni nani, polisi mgani tumemhand over, ama kama wana magari kama wa nini, tunawa hand over. Tusiruhusu mtu yoyote kutuletea mtafaruku katikati yetu. Yule tutasuspect kuwa ni amepandikizwa hapo ndani kama mall kuharibu maandamano yetu, tumuarrest na tumsearch thorough, tutoe kila kitu ile yuko nayo. Kama ana silaha basi tumshike, tumfunge, tumhand over kwa askari. Alafu jambo jingine, kama tutapatana na kizuizi cha aina yoyote, kiwe kina mabomu ya machozi, tafadhali kinapolipuka watu wasitawanyike, kwa sababu saikolojia ni kwamba wakati askari wataona wamerusha kitu alafu kimewatawanyisha watu, huwa wanapata sana nguvu ya kujaribu kubreak. Tunaenda katika maandamano ya amani, tumeyatangaza. Hatujali vile serikali inasema sijui hawana ruhusa sijui nini. Sisi tuliwaambia sio wiki mbili, sio masaa 48 vile sheria inasema. Sisi tuliwaambia mwezi mzima uliopita tuliwapatia taarifa tutakuweko na maandamano tarehe 9. Hakuna asiyejua. Ambaye anasema maandamano hayako sijui nini, huyo ni mwanaharamu, amejivisha ujinga ndani yake, na si hatutaki kusikiliza watu wajinga. Tunataka tu push through na maandamano. Maandamano yetu ni ya amani. Mlinde dada yako, mlinde ndugu yako. Make sure yule mtu hatumjui, mtu yoyote tuna suspect anaweza kuwa amepandikizwa ndani, tunamarrest.
Kwa hivyo nataka pia watu vile tulisema tutavaa, tafadhali tuvae hivyo. Beba maji, hakikisha umebeba bango, bango usiliache, mtu yoyote asiache bango. Bango ndio silaha yetu, tutaiinua juu, na tunahitaji tuwe peaceful, tusiharibu kitu cha mtu, tusiguse kitu cha mtu, tusibebe petroli, tusibebe silaha aina yoyote, tusibebe silaha aina yoyote, tusilete mtafaruku wa aina yoyote, na pia tusiwe katikati yetu kuna watu walevi. Tafadhali, watu walevi itabidi wasaidiwe, tuangalie vile tutaweza kuwasaidia. So nawashukuru sana, niko hapa chini na tunaendelea tu na kusikiliza vile mpango unaendelea. Asante sana.
Shesha, Shesha, samahani, mimi ndio nilikuomba hapa juu. Kuna issue nataka tujadili kidogo.
Yeah. Yes.
Hii issue imekaje kaje? Unajua ni kama sijaielewa, yani imenifanya kama sintafahamu, imekaa kama kuna watu ambao wana masilahi sana nayo, alafu kama wanataka kutumia baadhi ya watu ili mradi kufikia mahali wanapopataka wao. Yani nimejaribu kuifuatilia kuchunguza kwa knowledge yangu, yani naona kama ni issue ambayo wengine wanaichukulia kwamba ni wanaweka mafanikio yao ya kimaisha ya kisiasa, ya umaarufu, umashuhuri, yani sijaelewa hapa. Au umeielewaje? Yani kutokana na hii mizozo toka ilivyokuwa imekaa kaa.
Yani unaona makosa tulioanzia bro, nafikiri siku ile nilikutext nikakwambia ninaona danger, na danger nilikuwa naiona kwa sababu all the way tumekuwa tukiplan sisi. In fact wakati Abili alikuja alipata already, tumeshapata dates ya tarehe 9. Si tulipata date ya tarehe 9 mapema sana Novemba. Sasa kile nilikiona kilikuwa hatari, tulikuwa tuna oversource ya watu ambao unajua wakati wote utaweka wanaharakati. Wanaharakati wana kitu kimoja, na mimi sikutakaga sana maisha yangu kuwa mwanaharakati. Mwanaharakati ni kama a gun for hire. Unajua serikali inaweza kuwa inamkataa mwanaharakati, lakini pia serikali hiyo hiyo inaweza ikamtumia mwanaharakati. Wanaharakati wametumika sana na wametumika kwa njia mbaya. So sometime makosa yetu ya kwanza ni ile bro nilikwambia, tulikosa tu kuintroduce kitu tunaita central system, sio kiongozi, central system, yani secretariat ya haya maandamano, watu ambao wange coordinate na hao watu waliotakana kucoordinate ni wale already walikuwa wamesha experience maandamano ya date 29th. Sasa hao wamekuja hapa katikati, majority of them ni kama wame seize opportunity, wameona kuna vile unaweza ukaenda seize ya opportunity kwamba kama CCM ikianguka kumbe hapa naweza kuwa so and so. Unaona sasa, yani kuna si tunataka kutoa CCM, lakini kuna watu washapangisha vyeo already. Sasa unaona tuna struggle hapa, watu hawaelewi, hatutafanya mambo, hatugawani serikali jamani. Tunataka tuondoe CCM, tunataka tulete katiba mpya. Kwa hivyo tutaachilia serikali ya mpito ambayo itawainvolve watu wa Tanzania wote wote, stakeholders, wale watu wanaitwa stakeholders. Tutawa involve stakeholders wote, tutengeneze serikali ya mpito, na baada ya serikali ya mpito, malengo ama mandate ya serikali ya mpito itakuwa kushughulikia katiba, marekebisho ya katiba. Katiba tulio nayo sio katiba mbaya. Tatizo lake ni kwamba tunakataa CCM, inamaanisha tunakataa any initiative ya CCM. Tunataka initiative ya wananchi wa Tanzania, wazalendo wenyewe wajiamulie kwanza, wanataka katiba aina gani, presidential constitution ama parliamentary constitution ama mix ya hizo mbili. So kwa njia hiyo tutahitaji wataalamu ambao tuko nao katika hili taifa, na ikiwa tutahitaji wataalamu wengine, ndio maana tunaenda UN. UN hupeana ushauri Kama mnataka kushughulikia katiba, UN na wataalamu wengi sana wanaoshughulikia mambo ya katiba za mataifa mengi sana duniani. Hata kule Kenya walifanya hivyo, UN walishiriki kuwasaidia kuadvise wa Kenya vile kama mnataka kwenda hii serikali, serikali ya parliamentary system mambo yake yako hivi, serikali ya presidential system mambo yake yako hivi. So ndio maana tunaenda UN, tunataka sauti yetu kwanza ianzie iresonate na United Nation. United Nation ndio umbrella ya watu wote duniani, na sisi tumeinvite mwezi mzima uliopita. Kwa hivyo sasa hivi watu ambao wanakuja hapa katikati yetu kujaribu kuweka voices, hawa ni wale ambao wameona opportunity, wameona kama CCM itatoka, then hii ndio opportunity tuko nayo, na hii ndio danger, my brothers and my sisters, ambayo lazima tuimulike. Hata katikati yetu, hata katikati ya Gen Z kunao ambao yani hawafai kabisa kuwa na tabia hawana tabia ya uongozi. Yani wao wanaweka masilahi mbele. Tunataka turekebishe nchi yetu iwe na opportunity ya kila Mtanzania, kila Mtanzania. Lakini sasa hawa wanataka kuanza kutugawanyisha dakika ya mwisho, na nashukuru kwamba wazalendo mmekataa. Mmesema tutaenda na original plan. Original plan ni ile ile tulio nayo. Na hata bro, tukiwa kesho, hiyo siku inayofuata na inayofuata, tafadhali muwe na msimamo. Watu mkiona wanatugeuza, wanataka tuende hivi na kinyume na program tunayoipanga sasa hivi, tuikatae kwa umoja wote. Na tafadhali tukiwa kesho tuendelee tu kuwa live, kuwasiliana hivi vile tunawasiliana sasa hivi. Na hope kwamba ile kitu Abili alikuwa amesema ya kupeana location imeshatayarishwa na hatuhitaji.
Kuna mtu hapa chini aanze apande, anasema Kimara tayari kishanuka. Kama unaweza ukapanda juu, aanze
Oh,
Malcolm, Malcolm, naomba usome message.
upanda juu.
Dada, tuma request, soma message upande wa pili.
Ah, okay.
ya sawa, hebu acha tumsikilize.
Dada, tuma request.
Shesha usishuke.
Niko hapa juu. Sasa sishuki mpaka asubuhi mimi.